Kesho, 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 kumbuka kesho, kesho.
Kwenye kipindi kilichopita pa Bugo Sud, wakimbizi wanarudi nchini mwao pa Irusangi. Kabura ambaye hakuamua kurudi alipima kumshawishi Mutoni kubaki, ila Mutoni alibaki kwenye msimamo yake ya kurudi pamoja na wengine wakimbizi nchini mwao. Mutoni alichanganyikiwa wakati Chuma alimsihi abaki waishi pamoja maisha ya ndoa. Upande mwingine pa Bugo Nord, habari zinazozunguka kwenye mitandao za kijamii zimeshanganyikisha vijana wa Centre Fitness ya mwalimu. Wamoja walianza kushakia mwalimu na wengine wanabaki wakiaminia kama hizo habari ni za uongo, zinakuwa na nia ya kumchafua na kuharibu kazi ya mwalimu. Je, mnahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Bandugu, nanye mulishasikia kwa hii habari ya kufungiwa ya mwalimu?
Tulizana mutima njo vyenye kila mtu iko nasema hapa kusantre.
Maana yanje
Bandugu, mie mpaka hivi siaelewa hata koma banaweza funga mwalimu brusquement hivi.
hata na mie sielewe kabisa. Merve njo mwenye namaliza niambia, mimi nashangara kweli, sikuaminia kabisa.
Si ilikuwa tu wazi kama mwalimu atafungiwa.
Aha.
Ngongwichi
Mimi nilikuwa nishaviona.
Ah.
Kiko sasa ni juu ya ile maneno iko nazunguka kumtandao kuhusu mwalimu. Mimi nakwambia kweli.
Ah.
Kwanza hivi tu polisi ya Bugo shavingiamo. Basi iko sasa ni maneno ya kweli.
Ya bongo vile.
Ndiyo Pablo.
Ah.
Na ndio maana bamefika kiasi ya kumfunga. Kisi tu banafungaka mtu mwenye anarepresente danger public.
hapana sema vile Kambale, mie niko tusile kama mwalimu ni inosa, hana hata shida mwa hii afere.
Ha. Ni innocent. Innocent.
Ha.
Kule njo sasa ndio onesha ile innocence yake na pale njo na mimi naweza aminia kama iko innocent.
Chunga tu polisi wa Bugo akishafanya utafiti, bataona kazi ya mingi yenye mwalimu alishafanya hapa kwa vijana ya hapa Bugo na matendo ya mingi yenye alishafanya, batamwacha huru.
Ndio.
Lakini mutima, manake unawaza walimfunga na baelewa dossier.
Karame.
Inapaswa kwa polisi ilikuwa ishafanya utafiti sana tena tangia zamani.
Hakuna.
Mimi nakwambia.
Samwa yeba, Samwa walimfunga juu tu bamusikilize, kisha kukutana kama hana kosa, batamwacha huru.
Wapi? Acha kusema vya huyo mutima.
Asa bandugu, ni shida nayo prison inakwaka sa malali.
Aitu.
Inaingiaka mekutoka inalombaka muda mrefu. Unaweza ona anafanya kule masiku za mingi hata miaka mbele innocence yake ionekane.
Ndio.
Acha sema na wewe vile na wewe Pablo, miaka hata maana yanje.
Ndio.
Sasa tunaweza fanya nini saa hii?
Sasa niko na wazo ndawapatie mimi naona inaweza tusaidia.
Wazo gani?
Wazo gani?
Twende tuatakele komisaria ya la polisi. Sasa tuona vijana wanasirika juu mwalimu anafungiwa. Batamwacha huru.
Lakini se Pablo, bila kuendekea ye uwaze vitu vya vile.
Ndio.
Haviwezi wezekana.
Juu mimi sione gisi ingine tunaweza fanya juu tusaidie mwalimu.
Hapana Pablo, ile haiko hata wazo ya mzuri mimi nakwambia. Mimi siwezi ingia mwa vile byenu.
Ah.
Siwezi hata, sina lazima kufungiwa tena.
Tusikilizane kwanza bandugu.
Sina kabisa lazima.
Yafaa tufanye quelque chose. Me haitakuwa mzuri kutumia ujeuri.
Nini sasa?
Juu vitendo ya ujeuri haiwezi hata tatua shida, ila inaweza ndio leta mashida za mingi sana.
Musogele ngambo ya kupolepole, lakini oh, musende na kanyangana. Kama niliamua kuongea na bakaaji ya Bugo Sud, ni juu niliona kama batu mingi sana baelewe umuhimu ya hii programu yenye tulianzisha. Programu tulianzisha ni ya santa kusaidia bale vijana benye balitoka mkikundi ya kijeshi mbalimbali mwa hii sous region. Tulifanya vile ni juu barudilie maisha yabo ya kawaida. Tusikilizane kwanza. Mimi nadhani kama hii sous region, hata kama tuko na mila tofauti ngambo na ngambo, akishi bote ni binadamu. Na shida ya ngambo moya ni shida ya ngambo ingine. Tunapasha tafuta suluhisho pamoya.
Mkono hii.
Ah, sawa, mimi naona Charlie na masemi. Tuambie tusikie.
Aksanti Bi Marguerite kwa kutupatia kauli. Mbele ya yote ningelipenda ni kushukuru sana kwa kitendo kabambi sana yenyewe ulifanya. Saa vile kiongozi wa Bugo ulifanya kitendo ya mzuri sana kabisa, inafurahisha kila mtu wote mkaaji wa hapa Bugo City. Kuona kabisa uliamua sasa kufukuza bakimbizi na kubarudisha mwinchi yao. Kitu kizuri sana hii.
Tusikilizane. Tuelewane pale bandugu. Mimi nataka corriger tu kitu kimoya. Mimi sikufukuza bakimbizi. Ni mipango tu nye viongozi ya isu region walikamata kwa kusaidia bakimbizi kwa utashi wabo kurudia kwabo.
Mujue mzuri kama balirudia kwa makubaliano yenye tulikubaliana katikati ya viongozi ya Irusangi, Muumuro na Shiba hapa Bugo.
Bi Marguerite, shi hatupendi tujue bilikuwa hai kusudi barudie. Ya lazima kwetu tunashukuru sana kuona baisha rudie.
Galale!
Mungoye, okay.
Tusikilizane.
Basi kama upendi tuseme bile, utuambie basi jole programu yako na bajeshi ya udari. Juu pale ndio tuko na maulizo za mingi za haiko vile bandugu yangu.
Sawa, aksanti sana ndugu Charlie kwa maneno ambayo unatuambia. Twende tu polepole. Tumalize kwanza swali ya bakimbizi. Juu inafaa tuondoe kwanza confusion mubicho wa bakaaji. Mimi naweza tunaelewana. Tutafikia kwa vile vya udari nayo baadaye. Bon, mimi nafikiri kama mko munaona kama ko bakimbizi benye habakujisikia bo tayari kurudia Irusangi. Bon, na shie hatuwezi kubaforce barudie kwa kinguvu. Hapana. Bale benye habakurudia batabakia tunaishi na shie sasa bageni bengine bote. Tuko na bageni ba mingi hapa Bugo. Nabo bataishi tu vile vile. Tutasaidiana nabo shie bote gisi ya maendeleo ya Bugo yetu.
Hapana, hapana, hapana.
Tuendelee bandugu zangu. Tuendelee tunaelewana ndio tumalize kikao mbio mbio. Nilikuwa nasema juu ya hii programu yenye itahudumia vijana bote benye balitoka mkikundi ya kijeshi. Surtout mwa hii sous region yetu. Uongozi zote tatu tulikala pamoja. Tukafikiria, tukasikilizana juu ya hii programu. Maanake haiko asebi huku tu Bugo,
Bi Marguerite, ndaongeza.
Tena.
Ndiyo, niko na vya mingi vya kusema sitamaliza hata leo. Sikia, shi tunapenda tujue ile programu Bugo itafaidika nini? Eske haiko wale bakimbizi ndio mnatia rudisha mwa ile programu?
Pale sasa. Bon. Mimi naona Charlie kabisa uko na energie ya kuuliza na ni mzuri kusaidia wengine.
Na bado
Bwana Charlie, ujue kwanza kama mwa ile programme ya demobilisation na reinsertion sociale, vijana wa Bugo nao biko ndani. Na njo biko ba mingi tena sana d'ailleurs. Objectif ni gani? Kisha kupata mafunzo mbalimbali juu ya kuishi mujamii, benye batafurahia maisha ya kiaskari batakamata na jeshi officiellement. Na benye batapenda maisha ya kiraia batafunzwa makazi ya mikono juu waendeshe kisi ya kujitoshelea wenyewe maisha ya baadaye. Charlie, ulizo tena ingine.
ya mimi nasiyamaliza.
Mbona zako aziishe leo? Bandugu nyi bengine hamuna maulizo, ni Charlie tu.
Charlie aulize kwanza.
Mchungeni msukume ingine ulizo.
Uliza baba.
Sasa Bi Marguerite, unasema njo kuleta amani. Lakini mimi naona kama njo kuleta sasa usalama mdogo wa kweli kweli hapa Bugo City.
Kweli?
Jubale batu wanapiga risasi sana na njo batakia tumaliza mai Bugo. Haiko vile bandugu yangu.
Chérie, hivi njo shakuwa.
Oui. Mimi natesekea sana humu.
Njo kusema nini? Benye banafungiwa wapashwe nawa.
Merveille.
Ah.
Au hata hivi nishakuwa bien kidogo, silikuwa hatari.
Bilikuwa eju uchafuke hivi. Ulala. Na mangoza kuzisha pasuka. Mbona na kwenye kuko damu chérie wangu?
Si walinilumiza.
Bale wa polisi ndio biko fa hivi.
Hapana. Haiko ta wale wa policier ba watu. Kwanza haingekuwa hata protection wale wa policier. Kama ungefika mwana niko tabani sana.
Kweli? Mbona sikuelewe mwalimu?
Sikia nikuelezee chérie. Wakati nilifika humu, ba prisonnier ba mwa ba Bugo. Sasa balisikia sema njo mwalimu, bakanifata. Balinipiga mangumi.
Kweli?
Mangumi za mingi sana mtumbo.
Mungu wangu.
Kisha kunipiga, bakanipasulia pasulia manguo na kila asubuhi midi na magharibi biko nanimwangia maya mwese.
Yesu. Mungu wangu.
Hata wewe peke verema.
Pole sana.
Asinishapoa. Umwe hata kwanza leo balantia makaseli na pima pumzika kidogo.
Okay. Lakini njoo nini wanakutesa hivi lakini?
Asinje kunikaribisha ile.
Ah, kukaribisha ya yeye ya kukutesa.
Sinishaishiwa na mie.
Chérie mwalimu, nakusikilia huruma sana.
Ah, merci wangu.
Pole kabisa.
Basi nishapoa vraiment.
Ah.
Bale batu ya Bugo, sasa walisikia seme ni espion kutoka Muumuru. Bakasema se biko déterminé kunipiga, kunitesa kila siku. Nitisekee humu, nigondee humu, nishe sa vile bougie.
Mungu wangu.
Ase biceps yangu yote nafai inaisha.
Na machafu inafaa inaisha.
Pourtant nilikuwa nishazunguruka kwa makomisaria zote, niko na kutafuta. Ah. Sasa hivi njo mimi najua kama uko hapa. Kumbe hata na huku mwi magumu yote.
Natesekea humu sana basi. Chérie, unafaa bio kia niangalia basi.
Oui. Asante.
Asa potajikaza sana watu wengine waelezee kama mimi nafungiwa humu.
Sawa.
Unajua, onjo visite yangu ya kwanza.
Ha? Kweli? Ah, na sikukuletea hata kitu.
Hakuna hata probleme. Hata siku ingine.
Bon. Oma hata hivi nishajua hapa kwenye huko.
Si njoo ya lazima ile.
Niko nafanya mademarshe juu utoke humu.
Kweli?
Nishapata hata avoka.
Ah bon?
Ndio.
Awali ya mzuri ile.
Meshida nijua tuyaweza prouver kama hii mambo banasema juu yako ni ya bongo.
Ah. Najua kushida iko pale sasa.
En tout cas.
Juu justice inapendaka tu ma preuve.
Voilà.
Ah. Hasa niko najiuliza pale kusantre yangu ya fitness nako. Vitu vishakuwa namna gani masiku?
Aha.
Nani atankadire pale ba jeune pale?
Mungu wangu.
Na binamu yangu Nelina kama iko mahali gani masiku? Hivi siku nayi masiku karibu karibu, sijui kama itakuwa namna gani. Hana kumtia moyo vraiment.
Maanake wakati yangu deja naishi.
Oh.
Ulala.
Basi.
Chérie, hapa niko obligé tu niende.
Sawa basi chérie.
Bon. Bye na courage.
Merci sana chérie wangu. Unafaa bio kia niona.
Sawa.
Sasa ujikaze sana vraiment.
Oui.
Uone Nelly.
Okay.
Upime kumpatia moyo.
Okay, nafanya itawezekana.
Mama mbwe kosabi kwani ngwa mwainjia. Si mutu ule miona pale. Ushangali. Ah, ngwa kwani mkuli kwanza avance ni mwintimide asikie. Kila siku mimi nabiambiaka mwai mwingine yote. Hakuna karate kasa mi. Na mwenye anabisha kwa saini mupige maipasi ka. Ya. Nimugeukie ninja. Sha, mi Charlie. Niliwaka simba na mikono yangu mipeke. Nani mwateza cheza na mie di. Poa. Manake mutu tu mwenye nikimugusa mwenda fika hako. Ndamkamata ndamuponda ponda makimi namugeuza siafu. Chunga. We, uko chunga nani pale di?
Jambo Grand Charlie.
Di. We ni nani mwenye unanijua maigiza ya hivi sai? Kama uko mulozi shindwa. Ujue kama mimi ndio mulozi mkubwa sana di.
Hapana, ni mimi Kabula.
Ha? Ukabura mkimbizi mwenyewe mimi najua.
Ndiyo baba.
We, nani njoo babako mchimbi we? Mimi naweza kuwa baba mtu sawa we tena mkimbizi. Kwanza uniambie, ungana fani ni sasa hapa Bugo ndipo wenzako wote basha kwa Irusangi.
Samahani Charlie.
Ha?
Nilikuwa nimetoka kidogo wakati wenzetu walienda. Nilipofika kwenye kambi nikakuta tayari imefungwa.
Sasa ulikuta balikuacha, sungienda na migulu. Kama uyafika katikati ya njia.
Tafadhali Charlie, nakuomba unihifadhi usiku huu mmoja tu ili kesho nitafute makao mwenyewe.
Unasema
Nisamehe.
Angalia, bali niambia kama batu ya kule kwenu nyie wote mnakuwa bagonjwa kichwa, lakini mimi nilikuwa siyasikie. Mimi peke mimi najionea kama kweli. We, mkimbizi gani mwanaweza lomba mtu wa Bugo fasi ya kulala?
Samahani ndugu yangu.
Unatacheza na mie? We nani ndugu yako? Mimi Charlie, na ikwe ya kwanza na mwisho kuniita ndugu yako, unasikia? We, niambi kwanza. Siku zote zinakuwa mkambi. Ushasikia hata kwenye kwa habari ya vichekesho kama kuko mkimbizi mwenye anaweza lomba kabisa mkaji wa Bugo fasi ya kulala?
Nione huruma jameni, mimi pia ni binadamu kama wewe.
Yeah.
Huku nje kuna baridi nyingi sana.
We, nyi bakimbizi amukwake na damu. Muko njo na mai ya pilipili fasi ya damu mwili zenu. Na njo maana mnakuwa na roho mbaya sana nyi. Nyi. Shia.
Hapana.
We, sikia nikupatie shauri. Kama upendi sinzia wala kulala hapa nje, siri mwani hivi. We, angalia ulu. Anze sabia ile manyota zote. Butangwa bona kukuchana ya maliza hata hesabi.
Yesu, Shari.
Mwenye ana kwao alale kumuti.
Shari, Shari, ni mie. Samahani Shari.
Mwenye ana kwao alale kumuti.
Ni mie ndugu yako. Samahani Shari.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Chef Margarita anasogelea wakaji wa Bugo ili kuwahusisha, kuwafasiria na kuwaelewesha kuhusu programu regionale ya reinsertion sociale ya vijana wenye kuondoka ndani ya vikundi vya kijeshi vya hodari. Je, nini inahitajika ili watu sawa vile wakaji wa Bugo wafikirie kuheshimu wengine kama vile binadamu, pia kujihusisha na kutetea wanyonge wa kundi lingine lenye kunyanyaswa na watu wa kundi yao?
Kumbuka kesho, kesho, kesho,
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09.
11 01. Pia ukihitaji kuwa mambo wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho,